Magonjwa ya macho bado ni tishio kwenye baadhi ya maeneo, jambo ambalo linahitaji mpango wa kukabiliana nalo kwa maslahi ya taifa. Katika kukabiliana na tatizo hili, Kanisa la Adventista wa Sabato Donge jijini Tanga wanatoa huduma hiyo kuisaidia jamii inayokabiliwa na tatizo hilo.
Huduma hii imekuwepo hapa kwa muda wa majuma matatu sasa, na tumekuwa na ratiba nzuri kuanzia asubuhi siku ya Jumapili, Jumanne pamoja na Alhamisi. Kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 8 tumekuwa na ratiba ya madaktari wa magonjwa ya nje. Na madaktari wamekuwepo hapa karibia madaktari 9, wamekuwa wakiona takribani wagonjwa 150 kwa siku. Na kuanzia saa 8 mpaka saa 1 usiku tumekuwa na kliniki maalum kwa ajili ya matatizo ya macho, na programu hii imefanyika kwa siku zote hizo. Wagonjwa ni wengi na kila siku tunapata wagonjwa wapya tu kwa huduma hiyo. Siku zote changamoto lazima ziwepo, na changamoto ambayo tunaipata hasa ambayo tumekumbana nayo ni kuwa na wagonjwa wengi kuliko kawaida. Kawaida si vizuri daktari kuona wagonjwa wengi kwa siku, lakini tumelazimika daktari kuwa anaona wagonjwa wengi kwa siku. Hiyo ni changamoto ambayo tumekuwa nayo hapa, lakini pia changamoto nyingine ni ya muda. Majuma matatu kwa siku 3 kwa wiki zimeonekana hazitoshi, maana mpaka tunafikia mwisho tunaacha wagonjwa wengine bila huduma, lakini ratiba yetu inakuwa imeishia hapo. Na muda pia si rafiki kwetu. Kwa hiyo siku nyingine, kwa kuwa ni mwanzo, siku nyingine tutaboresha zaidi hizi huduma ziwepo kwa wakati mzuri na muda unaokuwa rafiki kwa wagonjwa wote kupata huduma.
Tumekuwa na mpango huu ambao ni mradi wa kusaidia jamii iishio kwa Kaheza na Donge. Mpango wa mradi huu ulianzia mwanzo wa mwaka baada ya kuona kwamba matatizo yanayozunguka katika jamii tunayoishi ni makubwa, na Yesu ndiye ametupatia maelekezo ya utume katika kitabu kile cha Ministry of Healing ukurasa wa 143, Roho ya Unabii inasema kwamba mbinu ya Yesu itakapotumika ya kujichanganya na jamii na kugusa shida na mahitaji yao, ndipo watu wataona upendo wa Mungu na watakuja. Maana yeye Yesu mwenyewe aliitumia, na alipoitumia, alipogusa shida zao, aliwaita wamfuate na wakamfuata. Tuna sababu kuu tatu ambazo tumekuwa tukizieleza kwa ndugu na makanisa mengine yanayotuzunguka ya Waadventista wa Sabato hapa Tanga. Sababu ya kwanza ya kufanya jambo hili, mpango huu au mradi huu, ni upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unatubidisha, maana Mungu ametupenda kiasi kwamba ametufuata duniani. Kwa upendo wake ametoa uhai wake, mbingu zimetoa kila kitu kwa ajili yetu, na upendo huu amesema uende ufunuliwe katika jamii. Upendo wa Mungu ukifunuliwa katika jamii, jamii itamuona Mungu, jamii itamuonja Mungu ya kwamba Mungu ni mwema. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imetupelekea kutekeleza mpango huu. Sababu ya pili ni ile inayotajwa na nabii Isaya katika sura ile ya 24. Isaya anasema misingi ya dunia hii inatikisika, fungu lile la 18 sehemu ya mwisho.
Misingi ya dunia hii inatikisika na dunia imepasuka sana. Dunia inawayawaya kama machela na itaanguka na mzigo wake wa dhambi na wala haitainuka tena. Misingi ya dunia ni nini? Misingi ya dunia mikuu ni miwili iliyotoka katika Eden. Msingi wa kwanza ni Sabato takatifu ya Mungu. Kumekuwepo na movement nyingi na mipango mingi ya kuharibu au ya kuandaa mpango wa ibada ya siku ya Jumapili kinyume na sheria ya Mungu inayotuagiza kutunza na kuiadhimisha Sabato, Sabato ya Bwana.
Kwa kweli ni huduma nzuri sana, ni huduma njema sana, kwa sababu haiangalii, haibagui mtu, rangi, kabila wala dini wala dhehebu. Inahudumia watu wa aina zote, sio ya Wasabato, ni ya mtu yoyote. Hata kama wewe sio Mkristo, ni Muislamu, hata kama una imani yoyote, wanahudumia watu wote.
Mchungaji wa kanisa hilo Addison Mngumi anasema watu zaidi ya 1000 wameweza kuhudumiwa kwenye kambi hiyo toka ilipoanza kwa muda takriban majuma matatu.
Huduma hii imekuwa na mguso wa pekee. Tumefikia watu zaidi ya 1000 kwa huduma hiyo. Lakini pia kumekuwa na huduma ya pekee ya upimaji wa macho na utoaji wa miwani, ambapo zaidi ya miwani 500 zimegawanywa kwa jamii inayozunguka katika maeneo ya Donge na maeneo mengine. Hii ni fursa ambayo Mungu ametupatia, tunamshukuru ya kwamba imetufanya tuchangamane na jamii kwa njia nzuri na ya kupendeza zaidi. Kwa ujumla tunafurahi, tunamshangilia Bwana kwa kutupatia upendeleo.
Hatua hiyo ni sehemu ya mpango wa kanisa hilo kushiriki kwenye huduma za kijamii kama sehemu ya kumtangaza Mungu kwa jamii inayowazunguka. Nikiripoti kutoka jijini Tanga, Gilead Kianda, Hope Channel Tanzania.